Hiyo nilikuwa na shida wakati ule FM kama nilivyosema, na kuingia mtu nilikuwa mchanga wakati huo kwa KIC na tangaza Nation FM wakati huo. Baadaye sasa shida niliyokuwa nayo challenge wakati huo ni shule kusoma, manake ningekwenda chuo siku moja kwa wiki. It was a big challenge, maana niko kazini na wanahitaji kazini siku zote, na kuna baadhi ya habari walikuwa wamelazimisha niwepo. It was a big big challenge. Unajua ukiwa mwanafunzi unataka ukae na wenzako furahi. Na hata nilipokuwa KU nikisoma na nilikuwa nafanya kazi, ilibidi sasa kitu kwa uzuri wa chuo na labda kama hapa kuna a lot of group work and group discussion, sio? Hasa mimi nilikwambia wenzangu, jamani, fanyeni hii kazi, bajeti ni kiasi gani, typing na nini, nani atatype kwa kiasi gani, pelekeni huko print, nalipia vijana lunch, wanafanya kazi. Nafikiri kwa challenge kubwa sana, kama unapata kazi na ungali chuoni, wengi huwa hawamalizi shule, maanake unasoma kufanya nini? Umeelewa? Kilikuwa kipindi kigumu sana, na pia ikatokea nipo chuoni KU na nimeambiwa tunaenda kazi Tanzania wiki 2. Sasa shida ikatokea kwamba wiki hizo mbili ndio wiki za mtihani, umeelewa? Sasa kama chuo ni pale KU, mtihani ni kwamba you can defer, tumeelewa? Ama ukirudi kama ulikuwa ni mwaka wa nne, hayo masomo ambayo hufanya mtihani itabidi wakati atafanywa, wale ambao ni mwaka wa tatu wakati watakuwa wanafanya, uende ufanye nao. Kwa hiyo nafikiri challenge kubwa ilikuwa hiyo, kufanya kazi na unasoma, kilikuwa kipindi kigumu sana. Lakini utamu wake ni kwamba labda nilikuwa napata vijisenti, sasa wanafunzi wenzangu wananifanyia kazi, na hii nisifanye nini. Kuna wengine walifanya mtihani wa history nikapata A, lakini msifanye hivyo nyinyi. Kuna mtu ambao anafanya wenzake mtihani na hayupo. Uone huko inaweza tokea. Kwa hiyo brother, challenges kama hizo hutokea, lakini za kazini zinakuja baadaye, na huwa sitaki sana kulizungumza hili. Kabla sijatoka Standard, kilikuwa kipindi kigumu sana kwa wafanyikazi, manake mshahara ulichelewa sana, karibu miezi 4. Umeelewa? Watu walichukua mikopo na nini. Sasa kama wewe huandiki makala gazetini, kitabu kama hiki hupewi mrabaha, watu walipata tabu sana, mental depression. Ni kipindi unapitia baadhi mpaka sasa hivi, na wakati huo binti yangu alikuwa ameitwa Alliance Girls na first term school fees wanasema 51,000, hujaangalia mambo mengine. Kwa hiyo hizi kazi zetu za utangazaji pia unapata kuna matatizo kama hayo. Uchumi wa Kenya haufanyi vizuri sana, sio? Na ndio maana utaona pia wewe kuhamahama huko utakuja kuona sasa ile sikupenda kwa mtu ni mazingira na posho. Lakini kiujumla challenges za kazi za utangazaji kama kazi nyingineyo, hata kama ni matatizo familia, ndoa, kama nilivyosema, familia watakao kuone. Mimi naweza nikamaliza miaka 2 sijakwenda nyumbani, kwa mfano, kwa sababu ya kazi. Nasema nini? Labda niko off sana sana, niko off Tuesday, Wednesday, Saturday, Sunday is peak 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 for me, kwa sababu as a sports journalist, kama hii Jumamosi nakwenda kikao cha FKF bwana AGM. Sasa na unapata kama hizi mechi tunatangaza za Super Sport sana sana hiyo Jumamosi, Jumapili. Sasa labda kwenda nyumbani ni wakati wa likizo, leave, ukichukua leave. Maana kazi zetu hizi hakuna ati kama shule zimefungwa. Kwa mfano wakati wa Krismasi na New Year ndio watu wengi wamesafiri, watakuwasikiliza redio, watizame televisheni. Sasa tunafanya kazi kwa zamu, na unaweza jikuta kwamba nimechukua leave na leave ya kazi. Juzi wamenipigia simu Oxford. Oxford wanataka tuandike hadithi za watoto CBC, na ni maneno 40,000. Maneno 40,000 unahitaji siku kama 4 ukae vizuri uandike. Sasa unaweza jikuta umechukua off kazini, sio ya kupumzika, bado ni kuendelea na kazi. Kwa hiyo ndio challenges zilizopo. Brother, niuliza sababu nilikuwa na vipindi vingi, ukiwa kama utility na labda umesafiri unapigiwa simu, yani ni mambo yale, so nikatoka. Lakini sasa hii ya maisha kwenda 47 hiyo nayo sitawaambia urongo, pesa na Standard kwa hakika inapitia kipindi kigumu cha senti, na si mimi peke yangu, Wajua nilikuwa peke yangu, ungeniuliza sana shida nini? Tumetoka wengi, kwa hiyo pesa zilichangia, lakini pia tunaambiwaje, a good dancer knows, usikae mahali watu wakakuzoea sana mahali, sio? Nilikuwa nimekaa sana 2010 tukianza sisi Kakumi nikaona imetosha. Kwa hiyo nataka pia kubadilisha mazingira na new challenges na mambo kama hayo kutokea, na yatakupata pia wewe, na nitakuuliza wakati huo kwa nini una amani. Sawa?